Heri ya Pasaka. Heri ya Pasaka. Nawapa heri ya Pasaka. Amen. Mungu awabariki sana. Basi leo ni siku nzuri sana kwa sababu ni siku ambayo iko kwenye kumbukumbu ya mambo makubwa sana ambayo yaliyotokea katika maisha yetu kwa ulimwengu mzima. Sikukuu hii ni kitu ambacho kimebadilisha maisha ya wengi, kitu ambacho ni chanzo cha baraka, lakini kitu ambacho pia kinashika hatima yetu. Kama sio Pasaka, basi sijui tungekuwa wapi. Lakini kwa sababu ya Pasaka, wewe uko hapa leo na mimi niko hapa. Basi hebu tukumbuke haya ambayo yalitokea, tuweze kujitia nguvu kuendelea mbele katika kumtumikia Mungu wetu. Bwana asifiwe. Siku ya leo tutakwenda kuangalia neno la Mungu katika kile kitabu cha Marko 15. Tutasoma mstari ule wa Marko 15 mstari wa 17 mpaka 39. Marko 15 mstari wa 15 mpaka 39. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako tumekusanyika mbele zako Mwokozi. Tuko hapa kwa ajili yako e Bwana. Tunajiachia mikononi mwako. Tunaomba useme na maisha yetu, useme na ufahamu wetu e Mungu. Tufikie mahali pa kuelewa na kushiriki katika Pasaka hii vyema. Na sifa zote na utukufu tunarudisha kwako. Roho Mtakatifu, tunajua pasipo wewe sisi hatuwezi. Hivyo tunaomba uwe upo wako uwe ni sababu ya kutupa ufahamu na kutupa kuchukua hatua katika maisha yetu, maana unaposema una maagizo kwa ajili yetu. Achia neno lako liseme na maisha yetu e Bwana. Tunapoenda kulisoma Bwana, ukaliandika ndani ya mioyo yetu, ukatuwezeshe kulitendea kazi, ukakurudishia sifa na utukufu, kwa sababu utaenda kuleta badiliko katika maisha yetu, tukazidi kukukaribia wewe na kukupendeza wewe. Katika jina kuu sana la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, tunaomba ulithibitishe neno lako. Tunaomba ukaguse kila mmoja wetu e Bwana, maana wote neno hili la Pasaka linatuhusu. Utukufu na sifa tunarudisha kwako katika jina kuu sana la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, na wote tuseme amen. Amen. Tunakwenda kuangalia somo linaloitwa Yesu alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Yesu alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Msalaba. Tutakwenda kuzungumza habari ya msalaba na matokeo ya yale ambayo yamesababisha tukayapokea kwa sababu ya huo msalaba. Lakini basi hebu tuende kusoma hilo neno la Mungu. Marko 15 mstari wa 17 mpaka 39. Wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani. Wakaanza kumsalimu, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti, wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simon Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali palipoitwa Golgota, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura, kila mtu Atoe nini? Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Mstari wa 26, palikuwa na anwani ya mashtaka yale yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alisulubiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa wakisema, aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku tatu, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, pamoja na maandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuyaona na kuamini. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Mstari wa 33. Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama, anamwita Eliya. Mstari wa 36. Na mmoja akaenda mbio, akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha, akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha. Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. 38. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. 39. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya marefu tuliyosoma hapa yanaonyesha jinsi ambavyo Bwana Yesu alivyosulubishwa. Huyu Yesu alikuja kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili yetu. Na ni kwa sababu ya dhambi zetu ndio maana Yesu akafa. Tunaona kwamba walimdhihaki, wakamfanyia mambo mengi mabaya, lakini alivumilia msalaba. Mateso yote ya msalaba alivumilia mpaka mwisho. Na kwa sababu hiyo basi yeye akatununulia wokovu. Maana yake akatukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi, akatuweka huru. Kwa maneno mengine akatuokoa. Kwa sababu hiyo basi mapenzi ya Mungu, mpango wa Mungu ni kwamba wote ambao tumefahamu neno hili basi tuokoke, na kama tumeokoka turejee kwake, tukae na yeye vizuri, kwa sababu Mungu anatuwazia yaliyo mema. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo basi tutakwenda kuangalia ni kitu gani kilitokea hapa, na hatimaye tutakwenda kufanya maamuzi katika maisha yetu. Kama Yesu alinifia, sio kwa haki yangu, sio kwa uwezo wangu mwenyewe mimi niliweza kujiokoa, ni kwa sababu yeye alijitoa kwa ajili yangu. Basi na mimi nichukue hatua, nikae katika nafasi yangu, tukimsubiri Bwana atakapokuja kulichukua kanisa lake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kichwa cha somo letu, Yesu alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Yesu alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Msalaba katika Agano la Kale, msalaba ilikuwa ni alama ya aibu. Kwa nini ilikuwa alama ya aibu? Ilikuwa ni alama ya aibu kwa sababu watu waliokufa kwa kifo cha msalaba Walikuwa wanapata mateso makubwa sana. Na ni akina nani walikuwa wanateswa kwa njia ya msalaba? Ni watu ambao ni majambazi, watu ambao wameshindikana, watu wabaya ambao ilionekana kwamba sasa hawa wahukumiwe kufa, lakini kifo chao kiwe cha uchungu mno. Kwa hiyo ilikuwa ni neno ambalo tunapozungumza msalaba ilikuwa inaonyesha alama ya aibu. Siku hizi watu wengine wanavaa msalaba wanaenda mpaka baa. Yaani katika kuvaa kwao wanaongeza na msalaba aonekane kwamba sasa yeye ni mtu fulani. Lakini msalaba ni kitu kingine tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Msalaba ni kiini cha Ukristo wetu. Ni kiini cha Injili. Msalaba ni kitu ambacho kina umuhimu sana katika maisha yetu. Ni lazima tutambue kwamba kwa sababu ya msalaba ndio maana tuko kama tulivyo. Ndio maana tunaitwa tumeokoka leo. Ndio maana tunasema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na hivyo ndivyo ilivyo. Amina. Hii adhabu ya kuua watu kwa kuwasulubisha ni adhabu ambayo Waisraeli walijifunza kwa Wafoinike. Walijifunza adhabu hii ambayo ni mateso makubwa sana kwa mtu. Na Warumi ambao walikuwa wanatawala wakati wa Yesu hawakuruhusu adhabu hii ifanyike kwa Mrumi kwa sababu yoyote, kwa sababu ni ya mateso makubwa sana. Lakini tunapozungumza msalaba kitheolojia unaelezea Injili. Yaani baada ya kifo cha Yesu, tunapozungumza habari ya msalaba, tunapoona picha ya msalaba, unazungumza habari za Injili. Kwa hiyo pia msalaba ni kiini cha historia yetu sisi, ni kiini cha mpango wa Mungu, kwamba asipo msalaba mpango wa Mungu haungeweza kukamilika. Kwa nini? Kwa sababu msalaba ulihusu sana ukombozi wetu. Hatukujikomboa wenyewe, ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo sisi tumekombolewa. Amina. Upendo wake Yesu ndio ulimshikilia pale kwenye msalaba, akavumilia mateso yote mpaka akatununulia wokovu, mpaka akatukomboa. Amina. Kwa hiyo nakwenda kuzungumza mambo machache kuhusu haya tuliyosoma, ili tukapate kutafakari tena habari ya wokovu wetu, habari ya msalaba wa Yesu Kristo ambao aliuvumilia mateso yake yote na sisi tukaokolewa. Ili na sisi tuweze kuchukua hatua, tuweze kukua kama Mungu anavyotaka. Maana Mungu ana mpango wake, na mpango wa Mungu ni watu waokoke. Mpango wa Mungu ni watu warejee kwake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kupita kwenye majaribu mengi kwenye kuomba kule Getsemane, Yesu Kristo aliondoka pale, walimtoa wakimuongoza, aliondoka pale wakampeleka. Na baada ya kupitisha mambo mengi mengi tu yanayomhusu yeye kwamba huyu amefanya hivi, amefanya hivi, walimpeleka kuonana na kuhani mkuu akahojiwe. Ilikuwa ni usiku wa shida sana wakati ule, lakini ilipokaribia asubuhi, baraza la Sanhedrin likakutana chini ya Kayafa. Ukisoma mstari ule wa kwanza, Marko 15 mstari wa kwanza na Mathayo 26 mstari wa 27 pale utaona kwamba kulikuwa na kikao, wakajadiliana, lakini walikuwa wameamua kwamba huyu Yesu huyu auawe tu. Katika mipango yao wao watu wa dini waliamua kwamba Yesu huyu bwana huyu tumuue. Kwa nini? Kwa sababu walimuundia mambo ya uongo, vitu ambavyo sio vya kweli. Wakamstaji kwamba amesema atalivunja hekalu Na kulijenga kwa siku 3. Kwa hiyo wakakaa katika ile hoja zile, na mashtaka yalikuwa mengi, mara amesema ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo wao walichokuwa wanataka tu ni kuona kwamba Yesu ameuawa. Ndilo kusudi walilokuwa nalo. Kwa hiyo wakamdhihaki Yesu kwa kumpiga, wakamdhihaki kwa kumtemea mate, wakamdhihaki kwa kumfanyia maigizo fulani kama yeye ni mtu fulani. Kwa hiyo wanamheshimu, wanamsujudia, wanamwabudu. Kumbe wanafanya kitu ambacho hawajui wanachokifanya. Wanatimiza maandiko. Maana hata waliloliyafanya, waliomfanyia Yesu wakimdhihaki, ni mambo ambayo yanaendana na jinsi alivyokuwa ameandikiwa. Kwa hiyo tunaona Yesu alipitia shida nyingi, alipitia katika mambo mengi ambayo ni magumu, mateso, na hatimaye akafa kwa sababu, si kwa sababu ya dhambi zake, lakini kwa sababu yangu na kwa sababu yako wewe. Walifika mahali pa wakati wanampeleka kwenye kumtesa, wakamfunika na vazi usoni. Alafu wanampiga na membe, fanya basi utabiri, hebu wewe nabii tuambie nani amekupiga. Walimfanya mabaya mengi sana, na unaweza kuyapata haya kwenye Luka 22 mstari wa 63 mpaka ule wa 65. Kwa hiyo basi akapelekwa kwa Pilato, na Pilato akakaa naye akamhoji sana. Hatimaye Pilato akafanya maamuzi kulingana na sheria aliyojua kwamba huyu mtu bwana hana hatia huyu, kwa hiyo huyu nimwachie. Biblia inasema kwamba watu walikuwa na kelele nyingi sana, walikuwa na walichokuwa wanataka ni Yesu tu auawe, Yesu auawe. Sasa Pilato kwa kuogopa watu, shinikizo la watu, akasema basi mchukueni. Akamtoa kwa kikundi cha wauaji waende kumtesa sana, alafu hatimaye waweze kumuua. Hayo ndio Yesu aliyapitia. Sio hawakumuua kwa sababu sheria imesema au kwamba ameshindwa kitu fulani au hoja yake zilikuwa hazikidhi yale yaliyokuwa yanatakiwa, lakini walikuwa tu wanatimiza lile ambalo walikusudia kuhakikisha kwamba wamemuua. Kwa hiyo akakabidhiwa kwenye kikundi cha askari waliokuwa kama wanne hivi, askari maalum, lakini wakiwa chini ya askari mwingine mkubwa wa kikosi ambacho kinakuwa na watu kama watu 100. Na wanasema kwamba walipoanza kumtoa yule Pilato alipomtoa akasema basi mchukueni mkamfanyie kama mnavyotaka, mumpige kwanza alafu muue kama mlivyokusudia. Walimkusanyikia kikosi kizima, yani wanajeshi wote, askari walioko pale walimkusanyikia wote, sio wao tu, na watu wengine wengi ambao walikuwako pale. Kulikuwa na watu wanataka kuona tu kama kitu gani kinaendelea. Kulikuwa na makuhani, kulikuwa na wanawake fulani hivi ambao nao walikuwa kwenye msururu huo. Watu wengi walikuwepo, wengine watazamaji tu, wengine wanaenda kuona jinsi huyu atakavyofanya, jinsi atakavyoteswa huyu adui yao. Kwa hiyo alikuwa amechukuliwa kama mtu wa ajabu, mtu mkorofi, mtu ambaye hafai kuonekana, hatakiwi. Kwa hiyo wengine wakaendelea kuangalia ni kitu gani kinafanyika. Walipompeleka kwenye ile jumba wanaita Pretorio, si jumba la liwali. Pale sasa askari wakataka kumfanyia walivyokuwa wanataka, wakataka kumdhihaki kama walivyokuwa wanataka wamfanyie. Biblia inatuambia kwamba walimvika vazi jekundu. Vazi jekundu, lile vazi lile inaonekana ni vazi ambalo lilikuwa linatumika kwa wafalme, watu wenye cheo fulani kwenye serikali ya Kirumi. Sasa lile vazi akapewa yeye kwa kumdhihaki kwamba wewe sasa wewe ni mfalme, uchukue hili vazi. Kwa hiyo hilo vazi akawa nalo, lakini pia wakampa mwanzi. Walipokuwa wanampeleka wanamsukuma huku na huku, wakampiga na mwanzi, alafu wakampa mkononi mwake. Yaani fimbo ile inawakilisha Utawala, mamlaka. Walikuwa wajua wanachokifanya, wanafikiri wanamdhihaki, lakini kweli walikuwa wanamdhihaki, lakini walichokuwa wanafanya ni kitu ambacho kinamuelezea yeye jinsi alivyo, kwamba yeye ni mfalme. Wakamvika taji ya miiba. Kuna mti fulani ambao unakuwa na miiba mikubwa mirefu. Sasa wamempiga, wakamvika na ile taji ya miiba kichwani, alafu akampiga na mwanzi, alafu akamwekea huo mwanzi ambao kama fimbo mkononi mwake kwamba huyu ni mfalme. Walimfanyia mateso mengi sana sana. Walimtemea mate. Wewe umeshawahi kutemea mate? Umewahi kutemewa mate wewe? Sasa Yesu alitemewa mate kwa ajili yako. Watu wanamtemea mate kwamba wewe hufai kabisa, lakini yote wala hakusema neno, alivumilia yote hayo kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo huyu Yesu alipita katika mambo magumu sana. Bwana asifiwe. Wenye dhambi walimdhihaki Yesu kwa kadri walivyoweza, wakisema maneno machafu, wakisema maneno mabaya, alafu ilikuwa wanamtendea aibu. Unapokwenda, walipompeleka kwenye nyumba, wanasema kwamba wale waliokuwa wanahukumiwa kusulubiwa walikuwa wanachania nguo zao, alafu wakiwachania nguo zao wanawapiga, wanawapiga, alafu mwishoni sasa wanawarudishia hizo nguo. Kwa hiyo ilikuwa ni mateso na aibu kubwa kufa kifo cha namna hiyo. Kwa hiyo hawa askari wakamtesa, wakamfanyia hivyo kama walivyoona kwenye ile jumba la liwali. Wakamfanyia kama wanampigia magoti, wanamsujudia, wanamwabudu mfalme, huko wanamsemea maneno mabaya. Kusoma ule mstari wa 17, unaona pale walipiga magoti, wakampiga kwa mwanzi, wakamsujudia, wakawa kama wanamsujudia, lakini wanamsujudia, lakini wana maana nyingine, lakini wanaonyesha mfano, wanamuelezea kwamba yeye ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo Yesu alipitia mateso makubwa sana sana kwa ajili yetu, kwa ajili yangu, kwa ajili yako na mimi. Alidhihakiwa, yote akavumilia, ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu Yesu ambaye tunakumbuka leo kusulubiwa kwake, aliyavumilia haya yote sio kwa ajili yake, lakini kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi. Hawakuweza kufikiria kwamba ni mtu gani wanamdhihaki huyu. Hawakuweza kupata picha kwamba huyu mtu anaweza akawa ni yule ambaye amewekwa kwenye maandiko. Inashangaza, watu walikuwa wanataka sana aharibiwe, asulubiwe, auawe, aondolewe, ni watu ambao ni wakuu wa dini, ambao wao wamesoma dini wakaielewa vizuri, watu ambao wamesoma na unabii, lakini wakawa kama kabisa hawana habari kwamba wewe ni nani. Kwa nini wanasema alipokuja kwake walio wake hawakumkubali? Kwa hiyo hiyo ilitokea kwa wale ambao walikuwa wanahusika kabisa kuhakikisha kwamba wanapanga njama za kumuondoa. Kwa hiyo unapofanya dhambi, tunapotenda dhambi, maana yake ni kama wale wanaomdhihaki Yesu. Kwa nini? Kwa sababu yeye amekuja na kutuondolea dhambi. Amekufa, ameteseka, ameaibishwa, ni ili tuwe mbali na dhambi. Kwa hiyo kama wenye dhambi walimdhihaki Mwokozi wetu, basi sisi tunao wajibu wa kuachana na dhambi na kuishi tukiongozwa na yeye. Jambo la pili, mfalme alisulubiwa. Ukisoma kwenye ule mstari wa 21 mpaka 23, wakati ule Yesu walikuwa wamepitia kipindi kigumu sana, usiku mzima mahojiano, mateso, maonevu, anasukuma huku na huku, kupigwa. Sasa tunaambiwa sasa imefika wakati wa kwenda kusulubishwa. Akawa amechoka sana. Amechoka kwa sababu ya ile shutuma alizokuwa anapewa, amechoka kwa sababu ya kupigwa. Tunaambiwa alipigwa mpaka ile vazi alilokuwa amepewa jekundu likawa damu tupu.
Na maneno mengi walikuwa wanamfanyia, lakini yeye akiwa katika hali hiyo, basi ndio tunaambiwa kwamba walimuongoza nje ya jiji. Yaani hakutakiwa kusulubiwa kule ndani. Sheria ni kwamba wamuondoe akasulubiwe huko nje. Kwa hiyo wakawa wamemtoa nje kumpeleka sehemu ambayo inaitwa ni wapi? Golgotha au ni Kalvari au ni fuvu la kichwa. Inaonekana pale mahali pana sura kama kichwa cha mtu. Kwa hiyo wakampeleka kule ili wakamsulubisha kama walivyokuwa wanapeleka watu wengine. Na tunaambia kwamba walikuweko watu wengine pia. Maandiko yanasema kwamba watu wengine ambao ni waovu wabaya nao pia walikuwa wanamtukana Yesu. Kwa hiyo Mwokozi alikufa na akatufanyia wokovu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naendelea, mfalme alisulubiwa akachoka, akapita mtu mmoja anaitwa Simon wa Kirene, alikuwa ni Mwafrika wanasema. Basi huyu mtu wakamlazimisha auchukue msalaba wa Yesu. Unajua Warumi walikuwa na amri, yani walikuwa na kibali, wanaweza kumtwika mtu yoyote msalaba au mzigo wowote aupeleke popote, ila pasizidi umbali wa maili moja. Sasa kutoka pale ndani walipokuwa wanamtesea mpaka kule nje kwenye fuvu la kitu, wanasema kulikuwa sio mbali zaidi ya maili moja. Kwa hiyo wangeweza kumchukua mtu yoyote apeleke ule mzigo. Kwa hiyo wakampata huyu Simon, na wanaona kwamba, wanasema kwamba Simon inawezekana alikuwa ni mtu alikuja kwenye Pasaka, alikuja Yerusalemu kwa ajili ya Pasaka. Kwa hiyo akachukuliwa huyu bwana akaubeba huu msalaba wake akamsaidia. Watu wote walikuwa wamemkimbia. Watu wengi ambao walikuwa wanamhusu Yesu walikuwa wamekimbia. Wanafunzi wake wote walikuwa wamekimbia isipokuwa Yohana. Yohana ndiye aliyekuja kuandika kwamba yeye alitoka akibeba msalaba akipitia sehemu inaitwa Dolorosa, njia ya Dolorosa kuelekea huko kwenye samani. Watu wote wengi waliokuwa na mhusu, yani ilikuwa kama watazamaji tu, isipokuwa Yohana ndiye alikuwa karibu anaangalia, na wanawake fulani ambao ukisoma kwenye sehemu nyingine wanasema jinsi wale wakina mama walivyokuja wakawa wanalia, wanapiga piga vifua vyao, wanasema kwa nini huyu anateseka namna hii? Yesu mwenyewe akawaambia kwamba msinilie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Kwa hiyo yako mambo mengi yalitokea, lakini Yesu alipitia kwenye kipindi kigumu sana. Lakini katika yote hayo akayavumilia ili wewe na mimi tuweze kuokolewa. Kwa hiyo tunamwona huyu aliyebebeshwa msalaba, kaubeba msalaba wa Yesu akaenda mpaka pale sasa walipokuwa wanaenda kumsulubisha. Tunaona pale kitu kilichotokea pale wakati alipokuwa anasulubishwa, kwa sababu ya maumivu makubwa, Biblia inasema kwamba walimpa siki imechanganywa na nini? Divai imechanganywa na kuondoa na manemane, kuondoa maumivu. Lakini Yesu aliikataa. Kwa nini Yesu alikataa? Alikataa kwa sababu alitaka auvumilie msalaba wote unaohusu wokovu wako na mimi. Mateso yote ambayo yalimhusu katika msalaba alikuwa tayari kuyapokea. Auone msalaba, auvumilie msalaba wote hadi mwisho. Kwa hiyo Yesu alikuwa katika hali hiyo ya kuteseka ili kwamba sisi tuweze kuokolewa. Kwa hiyo Mfalme alisulubiwa kwenye mstari ule wa 24 mpaka 32 tunaona hapo Yesu sasa anasulubiwa. Sasa kwa nini alisulubiwa? Kwa nini walimsulubisha Yesu? Sababu ya kumsulubisha Yesu ilikuwa ni dhambi zako na dhambi zangu mimi, sio kwa sababu ya dhambi zake. Kwa hiyo mwanadamu yoyote ambaye hajamjua Yesu ni rahisi sana kufanyia wengine mabaya au kutenda mambo maovu kwa sababu hana kitu kinachomuongoza. Lakini ukiwa na Yesu katika maisha yako huwezi kuwatendea wengine mambo mabaya. Kwa hiyo walikuwa na roho ya ukatili, roho ya uovu, roho ya ubaya. Tatizo ni dhambi tu ndio ilikuwa imesababisha hiyo, na maovu mengine ambayo yanafanyika ni kwa sababu ya dhambi. Lakini ndio maana Yesu akaja kuondoa dhambi. Na tunaambia kwamba upendo wa Mungu unategemewa ili kubadilisha maisha yetu. Upendo huu wa Mungu ambao ulimshikilia Yesu pale msalabani, ulimwezesha kuvumilia mateso yale, unatakiwa uwe katika maisha yetu ili tubadilike. Bwana asifiwe. Ukimjua Yesu, ukijua upendo wa Mungu kwako na dhambi alizokusamehe wewe na jinsi anavyokutendea, basi utakuwa na upendo na hutakuwa tayari kuwatendea wengine mabaya. Kwa hiyo pamoja na kwamba walimtendea Yesu mabaya sana, Yesu alijua tatizo kubwa ni dhambi na anakufa kwa ajili ya kuiondoa dhambi. Alikufa kwa ajili ya kuiondoa dhambi. Kwa hiyo ni vizuri tunapofikiria habari ya Pasaka, habari ya kusulubiwa kwake Yesu, tusiache kufikiria habari ya dhambi, kwa sababu dhambi ndizo zilizomfikisha kwenye mateso haya. Kwa hiyo aliteseka sana huyo Yesu, maandiko anasema, lakini alikubali kutoa uhai wake, kuteseka sana na kutufia, ili kwamba sisi tuweze kuokolewa. Tusisahau kwamba Yesu alijua kifo ambacho anaenda kufa ni kifo cha aibu, lakini yote hayo akayavumilia ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Kwa hiyo kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo ukombozi ulipatikana. Tulikombolewa sio kwa sababu ya sisi tuna haki sana, sio kwa sababu sisi ni wema, au sio kwa sababu tulitubu. Hata kama tulitubu, Roho Mtakatifu ndiye aliyetuwezesha tukatubu. Kwa hiyo kwa sababu ya tendo hili la kusulubishwa Yesu, basi tumenunuliwa wokovu, tumepatiwa wokovu. Kwa hiyo tunapotafakari mateso aliyoyapata Yesu, tujue kuna kitu alichokinunua chenye thamani, tukifanyie kazi, tuishi huu wokovu ambao Yesu ametununulia. Tuachane na ubaya, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tuishi katika kuyatenda mapenzi ya Mungu. Yesu mwenyewe katika maisha yake aliishi akiyatenda mapenzi ya Mungu daima. Kwa hiyo na sisi katika wokovu ambao Yesu ametununulia, tunatakiwa tuishi tukimpendeza Mungu siku zote. Amina. Kwa hiyo ameondoa dhambi, ameondoa giza, akaleta nuru. Kwa hiyo tuishi katika nuru kwa sababu ya tendo la kifo cha Yesu Kristo pale msalabani na kulipa gharama ya dhambi zetu. Kwa hiyo ukombozi umefanyika, umeshafanyika, ametufanyia ukombozi Yesu Kristo. Tunao ukombozi, lakini ni lazima tuishi kama anavyotaka, tupate kushiriki hizi baraka za wokovu kama yeye mwenyewe Mungu alivyokusudia. Mapenzi ya Mungu, tukae katika mapenzi ya Mungu daima. Biblia inatuambia kwamba wakati ule ulipofika, alianza kuteswa kama saa 3 hivi. Kwa hiyo akaendelea na mateso hayo mpaka kwenye saa 9 hivi. Baada ya mateso yote yale akakata roho. Sasa alipokata roho, Biblia inasema kwamba Pazia la hekalu lilipasuka mara mbili. Ile pazia lilikuwa gumu, lilikuwa kubwa sana. Na ile pazia lilikuwa halifunguliwi, yani hakuna kuingia kule. Pazia lilikuwa linatenganisha patakatifu na patakatifu sana katika hekalu. Na ni kuhani mkuu tu alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka kwa ajili ya utakaso, kuombea wana wa Israeli, kuomba utakaso kwa Mungu. Mara moja anaingia basi. Maana yake nini? Tulikuwa hatuwezi kumkaribia Mungu. Kulikuwa hakuna jinsi ya kumkaribia Mungu mpaka tuwe na mtu wa kutuwakilisha. Huyo ndio huyo kuhani ambaye alikuwa anaenda mara moja kuomba kwa Mungu, kufanya utakaso, kumwagia damu kule kwenye nani, patakatifu pa patakatifu, ili kwamba tuweze kupata kibali cha kuendelea. Na ilikuwa ni kitu cha muda mfupi. Hata Yesu akaja kukamilisha. Biblia inasema kwamba alipokata roho, lile pazia likapasuka. Maana yake tukapewa sasa kuweza kuingia kwa Mungu, kumkaribia Mungu. Na tunaambiwa kwamba kipindi kile alipokaribia kufa kulikuwa giza. Giza kubwa lilikuwa limetanda. Sio kwamba mwezi ulikuwa umepatwa, sio kwamba kulikuwa na kitu fulani, si mvua inataka inyeshe kubwa au kitu gani. Ile ilikuwa ni muujiza. Mungu alikuwa anataka kufundisha kitu fulani, kwamba Yesu alipokata roho tap, na lile pazia likapasuka, lile giza likaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Giza likaondoka. Giza kwenye Biblia linawakilisha hukumu ya Mungu. Wakati mwingine hukumu ya Mungu ni giza, lakini ile giza limeondoka, sisi tukapewa sasa kuweza kuingia patakatifu patakatifu. Kwa hiyo Mungu wetu hakutuacha kwenye hukumu, ametuondoa kwenye hukumu, amechukua dhambi zetu. Tuko huru sasa, tumwabudu Mungu, tuishi kama anavyotaka. Wagalatia 3 mstari wa 10, 13 na 14, Biblia inasema, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa. Galatia 3:10, 13 na 14, imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Mstari wa 13, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Na Yesu aliangikwa juu ya mti. Biblia inasema alifanyika laana badala yetu, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Giza hili liliondoka, tukawa kwenye nuru sasa. Amina. Kwa hiyo tunaweza kwenda kwa Mungu wetu. Amina. Zamani mpaka ungoje mwaka ufike kipindi cha utakaso ndio uende ukaombewa, sijui utakubaliwa au hutakubaliwa. Na kulikuwa kunaombewa kwa sadaka, lakini Yesu akaanzisha kitu kingine. Pazia limepasuka, nuru imekuja, giza limeondoka, wote tunaweza kumkaribia Kristo. Amina. Amina. Kwa hiyo tulifikia kipindi cha giza. Yesu alipotoa sauti yake akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kweli Mungu alikuwa amemwacha. Na ndio maana ilikuwa giza. Alikuwa amemwacha. Kwa nini? Alimwacha ili akamilishe yale yaliyokuwa yanahitajika kwenye msalaba na sisi tuweze kuokolewa. Sisi ambao ni mataifa tuwe warithi wa baraka za Abrahamu. Na sisi hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Hatuko chini ya laana sisi. Tunazo ahadi za Mungu. Roho Mtakatifu anatuwezesha kuishi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo giza limeondoka kwetu, tunajua kwamba tunaweza kumkaribia Bwana. Tunayo njia ya kumkaribia Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunapokumbuka habari ya kusulubiwa kwake Bwana Yesu, tunao wajibu wa kukumbuka na kuyafanya yale ambayo tunatakiwa kuyafanya.
Yesu alibeba uzito wote, uzito wote wa dhambi ya mwanadamu, dhambi yako na dhambi yangu mimi. Yesu alishaibeba. Na Mungu aliruhusu, hata na yeye alikubali. Ndio maana nikasema kwamba alipopewa ile divai imechanganywa pale ili kumuondolea maumivu, alikataa. Alikuwa tayari kuyabeba mateso yote, alikuwa tayari kuubeba msalaba ili kwamba mimi na wewe tuweze kuokolewa. Na kuna shahidi wa Mungu katika wale askari waliokuwa pale, yule alikuwa anasimamia yale mauaji, yale watesaji. Alipoona yale yaliyotokea akasema, kumbe huyu alikuwa ni mwana wa Mungu kweli. Kwa nini? Alikuwa hajawahi kuona mtu yoyote aliyeteswa kwa mateso yale kikatokea kitu kama kilichotokea. Maana waligundua kama ni muujiza umetokea baada ya Yesu Kristo kukata roho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu sasa ndio kuhani mkuu. Amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatuombea. Kwa hiyo wakati wote tunaweza kwenda kwake tukapata neema. Yeye anaokoa. Ebrania 7 mstari wa 25 anasema hivi, anaweza. Ebrania 7:25. Aweza kabisa kuwaokoa wale wamwendeao Mungu kwa njia ya yeye. Kwa hiyo tudumishe uhusiano wetu na Yesu Kristo jamani. Maana wokovu wetu tumeupata kupitia yeye na tunaendeleza kupitia yeye. Yeye ndio wa kusimama pamoja nasi wakati wa majaribu, wakati wa shida, wakati wa mateso. Yeye Yesu ndiye wa kusimama pamoja na yeye. Njia ya kumwendea Mungu sasa imefunguliwa, iko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Tusingojee kuombewa na watu. Twende mbele za Mungu sisi wenyewe kama tulivyo. Tumepata kibali. Si hatuendi pale kwa sababu ya utakatifu wetu. Hatuendi pale kwa sababu sisi tunaweza sana. Tunaenda pale kwa sababu Mungu ametukaribisha. Amelipa gharama. Amelipa gharama ya sisi kutuwezesha kuingia pale patakatifu. Tumkute Yesu, tuombe kwake, naye atatutendea yaliyo mema. Kwa hiyo yule askari mwenyewe akashuhudia akasema, jamani, sijawahi kuona kifo kama hiki. Yesu kweli ni mwana wa Mungu, na ndivyo alivyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu mwana wa Mungu basi anafuata mpango wa Mungu. Na kuwa alifuata mpango wa Mungu, na sisi tunatakiwa tufuate mpango wa Mungu. Mungu ana mpango na maisha yako. Mungu ana mpango na siku zako. Ana mpango na muda wako, ana mpango na mali zako, ana mpango na wewe. Tuko hapa kutimiza kusudi la Mungu. Kwa sababu hiyo Mungu anataka tuyafanye mapenzi yake. Amen. Ni lazima tutafute kuyajua mapenzi ya Mungu siku zote, tuishi kama yeye anavyotaka. Alibeba mzigo wa watu wote, hakuna aliyeachwa, lakini lazima uchukue hatua ya kuokoka. Kama upo mtu ambaye hujaokoka, Yesu ameshatununulia wokovu. Wote ambao wanakubali kupitia njia ya toba wanapokelewa na yeye. Anatukomboa kutoka katika adhabu ya dhambi na mauti. Kazi hiyo Yesu ameshaifanya. Ni sisi kuamini na kuingia kwenye kumuishia yeye. Alihuzunishwa, alikuwa mpweke, alipata upweke, alipigwa, alitukanwa, alidhalilishwa ili kutununulia wokovu, ili kutununulia aina ya maisha ambayo yanampendeza Mungu. Lakini huyo huyo Yesu anajua unalolipitia hata sasa, anajua unayoyapitia. Kwa hiyo tusiache ile nafasi ambayo tumepewa ikapita bure. Tuitumie, twende kwake, tuwe na mahusiano naye, Twende patakatifu pake tukamweleze. Na sisi tu tutamweleza, lakini na yeye pia Biblia inasema kwamba anatuombea na ana uwezo wa kutuokoa katika hali zozote zile. Ni msalaba wa Yesu tu utupao msingi wa toba. Kwa hiyo ukitafakari vizuri hayo Yesu aliyoyapitia, ukijua kwamba amefanya nini, amejitoa ili sisi tuondokane na dhambi, basi unao wajibu mkubwa sana wa kuishi maisha matakatifu, lakini kuendelea kumtumainia yeye. Tujue kwamba dhambi zinamuudhi Mungu. Tuachane na dhambi, tujitahidi, tufanye jitihada yote, tuishi kwa imani tukimwamini Mungu. Mapenzi ya Mungu yanajulikana kwa neno lake. Tujitahidi sana kulifahamu neno la Mungu, anasema nini. Kwa hiyo Yesu anataka tuokoke, mmeshaokoka, wengi wameokoka, lakini pia Yesu anataka turejee kwake. Huo ndio mpango wa Mungu. Hilo ndio kusudi la Mungu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Yesu Kristo alikuwa tayari, amejitoa kwa vyovyote vile, apitie katika hali yoyote ile, ili wewe na mimi tuweze kuokolewa. Maandiko yanatuambia kwamba tumeshanunuliwa wokovu, tumekwisha kukombolewa, lakini tunatakiwa tuingie pale patakatifu pa patakatifu. Sasa hatuna.